Je, Mungu yupo? Shalom ndugu zangu. Safari moja mtu mmoja alikuwa saluni akinyoa nywele zake. Baada ya stori mbili tatu, yule kinyozi alimuuliza mtu aliyekuwa akimnyoa, ndugu yangu, je, kweli kuna Mungu dunia hii? Yule kijana aliyekuwa akinyolewa akasema, ndiyo, Mungu yupo, hakika yupo na ni halisi. Yule aliyekuwa akinyoa akamwambia yule aliyekuwa akinyolewa, kama Mungu yupo, kwa nini watu wanateseka mitaani? Kuna yatima, kuna wajane, watu wanauawa na majambazi, kuna magonjwa na kuna shida za kila aina. Yule mtu aliyekuwa akinyolewa hakutoa jibu pale pale. Alikuwa akitafakari maneno ya yule mtu na baadaye aliondoka zake akaenda nyumbani. Siku ya pili yake, yule aliyekuwa akinyolewa alirudi saluni. Yule mnyoaji alimuuliza tena, mbona jana ulikimbia pasipo kunipa jibu? Mtu aliyekuwa akinyolewa alimuuliza swali yule mnyoaji, akamuuliza hivi, ndugu yangu, mbona mtaani nimekuta watu wengi wakiwa na nywele chafu, tena hususani hata vichaa wana nywele chafu, hali ya kuwa na wewe kinyozi upo hapa? Kinyozi akasema, hao watu nywele zao chafu kwa sababu hawajaja kwangu kunyoa. Wangekuja kwangu ningewanyoa nywele zao. Msikilizaji na mtazamaji, huu ulikuwa ni mfano wa wale watu wachache wanaouliza kuhusu uwepo wa Mungu. Hujiuliza, je, Mungu yupo au hayupo? Na kama yupo, mbona dunia ina mateso namna hii? Jibu lake kutokana na mfano huu ni kwamba Mungu yupo, lakini yupo na wale watu ambao wanamtafuta. Lakini tutambue ya kwamba Mungu ni roho, huwezi kumuona kwa macho yako ya nyama. Ni kama vile mtu anavyoongea kuhusu malaika. Malaika hayaonekani kwa macho, labda yakitaka kujidhihirisha yenyewe. Sasa Mungu anajidhihirisha sana kwetu. Moja, kupitia ulimwengu alioumba, dunia, anga na vyote vilivyomo. Kwa nini? Kwa sababu vitu hivi haviwezi kujitokeza vyenyewe. Hii inaonyesha wazi yupo yeye aliyevitengeneza vitu hivi. Lakini pia utagundua hivi vitu vipo katika mpangilio wa ajabu. Jua linachomoza kila siku asubuhi na kuzama jioni. Sayansi hii ya ajabu yupo aliyeiweka. Maji yametengwa sehemu yake, udongo upo sehemu yake. Anayeendesha mifumo yote ni Mungu mwenyewe. Lakini pia ukiangalia hata binadamu, kila mwanadamu ana kitu kinachoitwa dhamiri ndani ya nafsi yake, na dhamiri humkataza mwanadamu kutenda mabaya. Dhambi yoyote unapoitenda au unapotaka kuitenda, kuna roho inayokukataza usifanye hivyo. Hii inaonyesha ni namna gani Mungu alivyomuumba mwanadamu akiwa katika hali ya utambuzi wa kujua jema na baya. Lakini sababu nyingine ni kwamba mwanadamu hana uwezo juu ya nguvu zingine za asili zilizopo ulimwenguni, mfano kuzuia uzee au kuzuia kifo. Mwanadamu atafanya mambo yote vile anavyotaka, lakini uzee, kifo, usingizi na nguvu zingine za asili mwanadamu hawezi kuzikabili. Inaonyesha ya kwamba yupo mwenye uwezo zaidi aliyeviumba hivyo vitu, na yeye pekee ndio anaweza kuviweka hivyo vitu vile anavyotaka. Sasa wale wanaosema Mungu hayupo ni watu ambao muda mwingine huhisi kile wanachofanya wanafanya kwa akili zao wenyewe.
Kumbe sivyo. Mungu yupo hivi. Mungu ukiwa naye karibu, yeye ndiye anajidhihirisha kwako. Ndugu yangu, kuna watu katika dunia hii mambo yao yananyoka pasipo kutegemea nguvu zozote kutoka kwa mwanadamu, kama vile uchawi, uganga, mizizi na kadhalika. Wanamtegemea Mungu peke yake. Watu hawa wanajua mambo ambayo Mungu anayahitaji na Mungu wanampata. Mtu anayesema Mungu hayupo ni mtu aliyekata tamaa na mtu ambaye hajui njia gani sahihi ya kumpata Mwenyezi Mungu. Na Mungu ili swala alilijua ya kwamba kuna watu watakuja kusema kwamba yeye hayupo. Kitabu cha Zaburi sura ya 14 mstari wa kwanza kinasema ya kwamba mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo, hakuna atendaye mema. Naam, kwa mujibu wa neno la Mungu, mtu asiyeamini uwepo wa Mungu anaitwa mpumbavu. Ndiyo, ni mpumbavu, kwa sababu wewe chanzo chako kilikuwa ni nini? Je, umejitengeneza mwenyewe? Je, milima, mabonde, mito zimetokea wapi? Hakika ni upumbavu kusema ya kwamba hakuna aliyevifanya hivi. Tafuta njia sahihi ya kumpata Mwenyezi Mungu. Njia sahihi ni kupitia Yesu Kristo pekee. Kuwa makini, maana kuna miungu na imani nyingi za uongo zinawapotosha watu na kuwapeleka jehanamu. Ni mimi mtumwa wa Yesu Kristo. Amen.